Kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, imeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia. Kwa mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipopata taarifa mapema jana saa 3 asubuhi, alinipigia simu nikiwa mkoani Ruvuma, Rufiji, mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji kikazi, na kuniagiza kurudi na kushughulika na tatizo hili. Tatizo hili ambalo ni kubwa, kama ambavyo amesema mkuu wa mkoa na mheshimiwa mbunge amesema, ni jambo la dharura, maafa ambayo mtu huwezi kujiandaa. Tatizo hili tunalifananisha na tatizo lililotokea mkoani Mtwara, maeneo ya Ndanda, ambapo kulitokea maporomoko kama haya na kuleta maafa yanayofanana, lakini hili ni kubwa zaidi. Kwa hiyo niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepoteza ndugu zetu 63. Ndugu wa Tanzania, kwenye madhara haya tumepata majeruhi pia wapatao 116. Ndugu wa Tanzania, haya maafa ni makubwa sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Manyara tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kuwepo kwetu hapa pamoja na sisi siku ya leo. Tangu asubuhi umekuwa na sisi, tumezunguka katika kata karibu zote ambazo zimepata changamoto. Kama ambavyo tumekuelezea awali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafuriko haya yamezikuta kata takribani 4, ukiacha mji mdogo wa Katesh, lakini kuna kata ya Ganana, Jorodom pamoja na tulipopita pale Gendabi. Uharibifu uliofanyika ni mkubwa sana, lakini kama ambavyo tunajua ni majaliwa wa Mwenyezi Mungu na ni mabadiliko ya hali ya nchi. Sisi tumelipokea hili kwa huzuni kubwa, lakini leo tuna faraja kwa sababu tumeiona serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikija kutukumbatia. Kipekee tunakushukuru sana. Tunaomba tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametukimbilia, lakini kwa namna ambavyo ametujali wananchi. Ibada hii kubwa ya mazishi kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza ifanyike hapa katika mkoa wetu, kwetu ni faraja na ni heshima kubwa sana. Ingawa tupo kwenye majonzi, lakini tunafarijika. Na hii yote ni kutokana na upendo mkubwa wa Mheshimiwa Rais kuona kwamba wananchi wake wamepata kadhia, basi wana haki ya kupelekewa huduma ya haraka ili utaratibu wa maisha yao uweze kurudi kama kawaida. Hatuna salamu zaidi ya kukupa kupeleka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan zaidi ya asante na shukrani sana. Lakini kipekee tunakushukuru wewe. Tangu asubuhi mpaka saa hizi ni jioni, na hali ya hewa ya kwetu kama inavyoonekana, lakini tumetembea pamoja mabonde na milima ili uweze kujionea mwenyewe hali mbaya iliyotokea kwetu sisi kama wananchi wa Manyara. Tunakushukuru sana wewe pamoja na msafara wako wote, na tunawatakia kila heri pale mtakapoondoka. Sisi kama wananchi mtakuwa mmetuachia alama kubwa sana na deni kubwa sana la kushukuru katika serikali hii ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini